Sisi ndo Wanyabi.
Penzi jini, njoo kwetu sisi, maisha yetu ni ya dhiki.
Mwanangu Mnyabi, naona unamshirikisha mpenzi wako jini kwenye familia yenu yenye ziki.
Achana na mpenzi wangu, fata mambo yako.
Wewe pia ni mambo yangu, mimi nakuja tokea huko na kusikia wewe tu unapiga piga likitu alijulikaniki unaliungurumisha.
Wewe kwani kuhusu nini?
No, unajikuta wewe Zedianto.
Ndo nani?
Hujui.
Sasa ungejua ningeweza kuuliza nani?
Wewe bwana, wewe Zedianto ni mganga wa vitabu.
Ah! Simjui.
Sasa nenda kwa Tini White.
Tini?
Nenda kwenye akaunti ya Tini White.
Ah! Eh.
Yule anapostigi, unakuta anamposti Ostazi Juma na Musoma. Anatibu na tunguli mbili.
Ha!
Hadi Zedianto alishapostiwa humo mganga wa vitabu.
Nakubali.
Wanatuchanganya.
Sema mwanangu wa damu.
Wa mwanangu wa damu.
Mwanangu wa faida.
Mwanangu wa faida, shout out.
Kanda ile uyule.
Ah, mwanangu umetaja jina langu kabisa la ukoo. Mwanangu wa damu.
Mwanangu wa damu.
Oka Martin Sindaye.
Sasa kwa lazima malizie la mwisho Mnyabi.
Hapo baya kweli.
Silipendi.
Najua Mnyabi, najua mimi ndo nalijua peke yangu na nakuahidi sintolisema. Wewe mwanangu, Sindaye sintolitangaza kwa watu.
Yaani kuna wakati najiuliza hili jina nimelipataje mimi?
Umelipata hivi.
Sema mbona kwako basi semi kanda ile uyule.
Wewe hilo jina ni la machifu.
Machifu, kuna wakati najiuliza baba yako alikupaje hilo jina? Yaani baba yako alikuwa hivi anaangalia movie. Akaona kanda kanda, akasemaje? Kanda ile, kanda ile. Ndio kaja ukapewa wewe.
Mimi awe ni heshimu jina langu ni la machifu. Yaani mimi sasa hivi nisingekuwa na zulula town hapa. Ningekuwa na limkuki langu limoja ki nimekaa kwenye likiti likubwa hivi la mbao mbao.
Chifu.
Chifu Rumanyika.
Ha! Chifu Rumanyika.
Ndo nani? Shout out Rumanyika.
Wewe unamjua Chifu Rumanyika? Shout out Chifu Rumanyika.
Si ndio?
Ndio.
Ningekuwa nimekaa hapo hivi na mamama kibao na mamama na mademu wamenizunguka hapo Mnyabi.
Inaangalia fursa zake.
Si ndio Mnyabi, mimi ningekuwa ni chifu huko kwetu kwenye kabila letu.
Chifu utakuwa wewe.
Na mtuma tu libaba likubwa na nafanya makusudi na mtuma kwenda.
Wapi?
Aende tu huko apate mambo yake.
Isije kwa amependa mambo yako mazuri ndio maana anafuata.
Chifu nitakuwa chifu mdogo mdogo handsome. Hapo kabila letu Mnyabi liko far away. Umetandika vitu.
Ndio wapi huko?
Hiyo ni dalili ya kuitwa kwetu. Ndio maana natandika malugha kwetu. Shout out, shout out nyumbani, shout out.
Shout out nyumbani, shout out.
Home place.
Ha? Home, home, home.
Nini? Nani?
Nani?
Nini?
Umesema?
Uko kwetu mbali Mnyabi.
Sina sound good.
Umeona sasa?
Home play.
Achana nayo. Mnyabi kwetu unafika, unaenda, unanyoosha, unakunja, unavuka vitu vingi, unavuka mabonde, unavuka milima, unakaribia hivi ukienda.
Ha. Unavuka mountains.
Unavuka mountains.
Si ndio?
Hiyo unavuka unaenda ukikaribia hivi Mnyabi.
Unavuka mito.
Mnyabi una kumbukumbu, unavuka mto, Mnyabi unaenda.
River.
Mnyabi unavuka river.
Makubali.
Liverpool.
Hiyo hiyo.
Hiyo unavuka unaenda Mnyabi, unakaribia hivi pale.
Misitu.
Mnyabi, una remember, unavuka misitu. Na wanyama wote mule ndani.
Foresti.
Kubwa vipi? We mwanangu Failo unavuka forest unanikumbusha nyumbani Mnyabi.
Achana bahari. Wewe unaivuka bahari.
Si ndio?
Unavuka na bahari.
Umenikumbusha unavuka na bahari Mnyabi nyumbani sana, ndio maana naona tu nisiende sasa majira.
Ocean.
Unavuka na ocean. Mnyabi unanikumbusha far away.
Unakubali.
Mnyabi sasa mnajua kabila letu limeambatana na nani?
Sijui.
Huwezi jua Mnyabi. Hapo pembeni Mnyabi kuna makabila matatu.
Ha.
Kuna Mngoni.
Ndiyo mgoni.
Mngoni anakaa porini sana, ndio maana hata majina yao ni ya wanyama.
Nakubali.
Unakuta mtu anaitwa Mapunda.
Ha, mapunda. Bora mapunda. Kuna ile moja inaitwa komba.
Umeona sasa Mnyabi unashangaa inakuwaje? Au kamu?
Au nini?
Au kamu?
Au ka?
Achana nalo. Mnyabi.
Majina ajabu ajabu wewe Wangoni achana nao kabisa Mnyabi.
Ngonani ngonyani.
Sasa hao ni Wanyasa.
Ngonyani. Ngonyani Wanyasa.
Huko huko lakini si ndio makabila yanakamilika matatu. Mnyasa, Mngoni, Mkanda ile huyu yule.
Ha, na jina lako limekaa kikabila Mnyabi Mkanda ile.
Mnyabi mimi nimebeba kabila hapa town natembea na kabila.
Yule nani? Mimi Mkanda ile.
Na kabila umemuona.
Ah, si ndo kabila yenu lilivyo?
Hapo Mnyabi huku kwenu kuna madogi.
Ndo.
Ah, huwezi jua madogi kwetu ni mbuzi. Kule kijijini kwetu kule. Kule kwenye kabila langu Mkanda ile yule.
Shout out Mkanda ile. Shout out.
Sasa kwenye haya makabila matatu yaliyopakana, kabila moja ndo linanishangazaga sana Mnyabi.
Lipi hilo?
Mnyasa. Mnyasa anazingua Mnyabi.
Dili na mambo yako, achana na Mnyasa wewe.
Utaki kujua chochote Mnyabi.
Dili na mambo yako. Kama yule babu uliomtuma afuate mambo yako, na wewe fuata mambo yako.
Achana na mambo. Mnyasa, Mnyasa kwanza, Mnyasa anapendana, mtu akipotea anatafutwa. Sio kama huku hivi nchi, huku nchi nyingine, nchi gani sijui.
Wapi?
Huku wapi panaitweje huku?
Kwamba ukipotea ndo utafutwi.
Mnyabi, dunia haiko fair. Unakajua kale kazee kale cha huko nchi za ughaibuni.
Kanani?
Kale bwana kafupi hivi kanene nene kakorofi kanamtishia mtu mkubwa.
Kababa kafupi fupi kanene kakorofi.
Bwana, wale nchi yao sasa, nchi yao macho yao hayaoni, wako hivi. Mnyabi walichezaga kombe la dunia wakaingiaga timu mara mbili, kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, sijui ndo hao sijui hivyo Mnyabi.
Ah, macho madogo madogo hivi. Si weupe?
Si ndio Mnyabi?
Ah, wanaongea si
Mnyabi unakuja unakamu.
Hao najua hao si Wagana.
Ah, Mnyabi inawezekana. Sasa mimi namuongelea ule mzee wao sasa.
Eh. Anaitwa Kim nani sijui
Wewe
Kim
mtaje Umoja wa Mataifa wa ndondi ukutafute Mnyabi, unapotea.
huu kimraja huo Kim
Huyo huyo Mnyabi alipotea yule wiki moja kuonekanika, dunia ilisimama dede hivi naulizia, yuko wapi?
yuko wapi? Yuko wapi mtu mfupi?
Where did you go?
Kifupi hivi kimeenda chini kama kipigi.
Kumuona sasa Mnyabi anaulizana, where did you go?
Where nini?
Mpaka ni? Nani?
Where did you?
Nani? Sanga.
We where?
Mimi nimesema nini? Umeona sasa Mnyabi? Hao.
Where did you? We go away. Ha.
Sema Mnyabi unakonea wivu.
Sima sauti gudi.
Umeona sasa? Mnyabi mimi mwenzako naona nashangaa nazidi tu kukonda.
Ha, kwenu sikazaliwa mtoto mpya.
Si ndio Mnyabi sasa hivi nikituma dukani mama ananiuliza chenji iko wapi?
Ha, zamani mpaka unaambiwa keep change.
Si nini?
Keep nani mimi?
Nani kasema? Babangu mimi.
Sasa ngapi?
Hakuna. Mnyabi hakuna hiyo kitu. Mnyabi nguo yangu hainitoshi ona. Ona.
Ah, mtoto wa watu anakonda.
Naisha kabisa napukutika Mnyabi, ndugu yako napukutika.
Unakuwa mpukupuku.
Mimi sasa anaongezeka ndugu yangu mwingine, mama yangu naye kaenda kumnunua hospitali.
Ha! Mtoto kanunua hospitali.
Si ndio mamangu kaniambia?
Ha, uko bado hujakuwa kisaikolojia.
Mimi.
Mtoto amenunua hospitali, ananunuliwa hospitali wewe.
Wewe umeona sasa?
Wanamnunua maabara.
Wewe maabara ulionunuliwa wewe ilikuwa ni ya mbuzi, ulikaa huko, wakaja kukuchukua unaona kusumbua familia za watu. Mimi nimenunuliwa hospitali.
Maabara ya mbuzi mimi.
Mamangu kaniambia hospitali, wewe unayeng'ang'ania maabara ni wewe, usikute pia ni dispensary.
Mimi. Maabara ya mbuzi. Mnyabi mimi maabara ya mbuzi.
Basi. Basi nakupandisha pandisha cheo Mnyabi. Wewe umechukuliwa dispensary au duka la dawa, umenunuliwa duka la dawa.
Hiyo yenyewe hiyo.
Duka famasia.
Wewe umekununua kwenye kiosk.
Wewe umetoka famasia. Kioski. Kitu gani? Lakini si jina la kizungu.
Nani?
Si hilo kioski jina la kizungu.
Ndo nani kaongea?
Si wewe?
Mimi.
Ndio.
Wapi?
Sasa hivi hapa mimi nimenunuliwa.
Sangapi? Usinizushie we baba.
Ha.